Ya, shalom shalom. Bwana Yesu atukuzwe. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, na kusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ulimwengu wa roho huwa unaota ndoto umeshika fimbo, kama kwenye ndoto zako huwa unaota ndoto umeshika fimbo, kushika fimbo kibiblia au kiroho, tafsiri yake ni kwamba ni kalama ya uongozi. Unapokuwa unaota ndoto unashika fimbo, maana yake ndani yako kuna kalama ya uongozi. Lakini sasa mtu ambaye ameshika fimbo tunamwangalia viwango vyake vya kiroho, au utajiangalia viwango gani vya kiroho ulivyo navyo, kwa sababu fimbo walio wengi unaweza kuota uliyeokoka, anaweza akaota mpagani ameshika fimbo, anaweza kuota mtu yoyote ameshika fimbo. Kwa sababu gani? Fimbo inaongea ulimwengu wa roho, fimbo inazungumza ulimwengu wa roho kwa yule ambaye ameota. Ukiota ndoto umeshika fimbo na wewe umeokoka, maana yake ni kalama ya uongozi au ni kalama ya mamlaka. Ni kalama ya uongozi au ni kalama ya mamlaka. Maana yake wewe ndio kiongozi, umepewa mamlaka ya kuongoza kitu fulani au kundi fulani. Lakini pia ukiona ambaye ameshika fimbo ni mpagani na amesema ameshika fimbo, maana yake ndani yake kuna roho ya uongozi wa asili wa kimizimu, roho wa uongozi wa mikoba. Ukiwa unaona umeshika fimbo, nisikilize, hata Nabii Musa alikuwa ana fimbo, anatumia fimbo ambayo ikawa ni uongozi wake. Hata kuna mahali, wacha nikusomea andiko moja hapa ili uweze kunielewa pengine nini ninasema. Ukisoma kitabu cha Isaya 11 na mstari wake wa 4, maandiko anasema, bali kwa haki utawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Kwa hiyo nimekwambia kwamba fimbo ni mamlaka. Fimbo ni mamlaka yako. Kwa hiyo ukiota ndoto umeshika fimbo, jua kabisa ni mamlaka. Kama umeokoka, fimbo ni Yesu mwenyewe. Yesu ni fimbo, tembelea. Lakini kama ni mpagani, jua kabisa ni roho ya mikoba inakufuata na inakutafuta. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Usisahau kusubscribe channel yetu hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha.